Urusi imeendeleza mateso kwa raia wa Ukraine pamoja na vikosi vya jeshi la Ukraine usiku kucha. Usiku wa Julai 27, Urusi ilizindua drone 83 huko nchini Ukraine pamoja na makombora mbalimbali. Vikosi vya ulinzi wa anga vilipunguza shabaha nyingi, lakini pia kulikuwa na ulinzi mkali huko Ukraine kulingana na kikosi cha wanahewa cha kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Taarifa waliotoa wanadai kwamba kulikuwa na mashambulizi makali huko nchini Ukraine, na mashambulizi hayo yamekuwa yakifanywa na Warusi kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani pamoja na makombora mbalimbali ambayo yamerushwa ndani kabisa mwa Ukraine, makombora ambayo yameleta hasara kubwa ambazo bado hawajatathmini ni za kiwango gani. Warusi walizindua drone za mashambulizi pamoja na makombora na kushambulia maeneo mbalimbali kutoka pande sita: Oriol, Keski, Shatalov, Milarov, Primasko, lakini pia na maeneo mengine kama vile Vadilinski huko Crimea. Ni mashambulizi makali kwa kweli, wanasema viongozi huko nchini Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Ukraine ni kwamba walikatisha mashambulizi hayo kwa kutumia mifumo ya makombora ya kuzuia ndege na vita vya kielektroniki, vitengo vya mifumo isiyokuwa na rubani na vikundi vya zimamoto vya rununu vya vikosi vya ulinzi wa Ukraine. Vikosi vya ulinzi wa anga vilipunguza ndege zisizokuwa na rubani karibia 78 kaskazini, kusini mashariki na katikati mwa nchi. Kulingana na jeshi la anga, ndege tano zisizokuwa na rubani ziligongwa katika maeneo matatu, huku ndege zisizokuwa na rubani ama mabaki zikianguka katika maeneo mawili. Jioni ya Julai 26, Warusi walishambulia Kharkiv na drone kulingana na mamlaka za mitaa, na walizindua drone 10 katika wilaya ya Kinski ya jiji. Shambulizi hilo lilisababisha moto mkubwa huko Kharkiv na kuharibu biashara za kiraia na nyumba za kibinafsi. Jeshi la Urusi pia lilishambulia kitongoji cha Kharkiv kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Ilielezwa pia matokeo ya mashambulizi hayo ya Kharkiv na vitongoji vyake yalisababisha hasara kubwa. Asubuhi milipuko pia ilisikika katika mkoa Khmelnytsky. Jeshi la anga limeripoti harakati za ndege zisizokuwa na rubani kuelekea mji wa Starokonstantinov. Video zilionyesha jinsi ambavyo Warusi walipambana kuhakikisha wanafanya mashambulizi kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu, huku Ukraine ikitumia vifaa vipya vilivyotoka katika mataifa ya Magharibi. Endelea kutufuatilia na nikusii usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.